Mimi polisi Mbeya. Mbeya polisi zangu, simu zangu ziko mbili. Polisi kuna simu zangu mbili. Kwa hiyo hapo unavyoniona sina simu, yani hapa nadaka tu simu za kutumia za watu.
Unaungaunga.
Haya. Nimesajili kalaini kangu juzi kamda. Kaambia mke wangu anitumie namba ya NIDA. Kwa sasa hivi sina. Lakini nimefika hapo mjini, unaiona simu hapa? Hii simu hii unaiona hii? Nimefika Kariakoo, shabiki wangu wa mtandaoni, Mwandambo, vipi? Nikamwambia ndo nimetoka polisi. Baba, nasikia amekunyang'anya simu. Kasema nakununulia simu. Katoa shilingi 500,000 cash. Hii simu nimenunua jana hii. Nimenunuliwa na mteja. Lakini pia watu wanatakiwa kuelewa kwamba wasipende kuwa wepesi wa kuzomea unapokuwa umetamka jambo fulani labda la kuunga mkono kitu cha serikali mfano. Na watu wanataka kujua Mwandambo ni shujaa, yes. Ni jasiri, yes, lakini pia ni binadamu. Tunapopelekwa polisi kule hatuendi kupigana mabusu. Kule kuna mambo yanatukuta. Na ndio maana watu wanaiogopa polisi.
Sahihi.
Mimi Mwandambo naenda polisi leo natoka, naenda polisi kesho natoka. Lakini watu wasio wepesi kusema, Mwandambo hapa atakuwa amehongwa. Hapa they have to know. Mimi ninapowekwa ndani, anayepata shida ni mke wangu. Wanaopata shida ni watoto wangu. Lakini mimi ninayewekwa ndani pia napata shida. Kule narudia, hatuendi kupigana mabusu na polisi. Kwa hiyo kama hapa Chang'ombe nimepata shida, ingawa pia kuna maaskari wema. Kama kuna dada mmoja askari, siku tatu amenunulia chakula. Mimi ni Mwandambo yule yule, ila watu lazima wajue kwamba sikuenda kupigana mabusu na polisi.
Sawa, kwa sasa una uwezo wa kusifia pia mazuri?
Of course, nikiona mazuri nitasema. Sijawashika sana waimbaji kichwani. Mimi nakafahamu Kazuchu aka chapati, chapati. Alafu Diamond najua wimbo wa Zuena. Alafu kuna huyu Power, Power, Power.
Mbosso.
Wale nafahamu, lakini muziki ya Kitanzania ninaipenda. Naipenda na napenda hata siku nikifa wapige muziki wa Watanzania. Sitaki muziki ya kanisani.
Wanataka muziki ya Kitanzania.
Wala ibada, nataka mimi siku nikifa jeneza langu liko pale, wapige Bongo Flava.
Mwanzo mwisho.
Yeah.
Ila hapa hujachoka.
Sijachoka. Mimi nachoka mitandaoni, ila nilichoka kituo cha polisi.
Pole sana.
Yaani kule ndo nilichoka mpaka nilikata tamaa. Siku naambiwa leo unaenda mahakamani. Nikasema, hey, afadhali nitoke humu ndani. Kufika mahakamani naambiwa dhamana iko wazi. Then I was happy.
Lakini haukutarajia kama ungetoka kwa haraka hivyo?
Sikutarajia kama nimetoka kwa haraka namna ile. Sielewi kilichotendeka kwa serikalini kwamba wakubwa walipiga simu, hebu achilia mara moja.
Mlikamatwa ngapi?
Tulikamatwa wengi, lakini katika masuala haya ya mitandao na siasa tulikuwa wawili. Nilikuwa mimi na bwana mmoja anaitwa Nicodemus. Yeah.
Naye ameachiwa pia.
Naye kaachiwa.
Mungu ni mwema.
Yeah. Kwa hiyo tuko uraiani na mke wangu amefurahi na nampenda sana mke wangu.
Wewe hujawahi kumpost mitandaoni?
Sijai mpost mke wangu mtandaoni na sipendi.
Watamuiba.
Usipende kumfanya mke wako kuwa maarufu, ni shida kidogo. Yaani mke wangu atabaki gizani hivyo hivyo. Ni mzuri.
Ni mzuri, mrembo.
Yeah, She's beautiful and I love her.